Na akishuhudia mtajua kwamba kweli amepona kweli kweli.
Haleluya.
Yes, mkono weka hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii weka hapa kifuani. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho wa Mungu.
Asante Roho wa Mungu.
Kama mtu gauni lake refu hataki umfungie hilo shuka hapa, naomba usimfungie mtu. Sisi tunawafunga tu mashuka hayo kwa ajili ya kusaidia kama mtu nguo yake ni fupi hivi, ili imsaidie pia. Kwa hiyo vile ambavyo moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Pale ambapo Roho Mtakatifu amenielekeza kwamba kuna vitu vilivyosalia, ndipo tunapolenga kwenye kizazi, hapo kwenye tumbo la uzazi, hapo kwa chini, katika jina la Yesu Kristo.
Kwenye tumbo la uzazi katika jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Come out!
Come out.
Come out!
Come out.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kila nira, kila kifungo, kila nira, kila kifungo, kila nira, kila kifungo tunakikata kwa jina la Yesu Kristo.
Kila nira, kila kifungo, kila nira, kila kifungo, kila nira, kila kifungo tunakikata kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mnyororo, kila fundo tunalikata kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila mnyororo, kila fundo tunalikata kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunatamka nguvu
Tunatamka nguvu
ya uhai, ya uponyaji, ya uzima, ya afya.
ya uhai, ya uponyaji, ya uzima, ya afya.
Tunatamka juu ya kurudi kwenye uumbaji wa kimungu
Tunatamka juu ya kurudi kwenye uumbaji wa kimungu katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Tunamuondoa kwenye fomu ya shetani ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Tunamuondoa kwenye fomu ya shetani ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo.
Pokea uponyaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea uponyaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea uponyaji kwa neno la Kristo.
Pokea uponyaji kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Nipe tano basi. Namwambia nipe tano kwa sababu gani? Baadaye atashuhudia kitu ambacho Mungu amefanya naye. Amen. Lakini sasa hivi tulipokuwa tunaomba hapa kuna kitu umefeel?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hapana.
Okay. Jina lako ni nani?
Doreen Jackson. Doreen Jackson.
Doreen Jackson. Okay, Doreen. Unaweza kutuambia kitu ambacho Mungu amekufanyia siku ya jana?
Ndiyo, naweza.
Amina. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni kama vile mnaumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, yani mpaka nawaambia kwamba ni kama vile mnaumwa, manake yani ile itikia yenu hailingani na ushuhuda anataka kutoa.
Amen.
Hailingani na ushuhuda ambao anataka kutoa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Naomba nianze kabisa kwa kitendo cha imani. Baba, naomba nipatie hapa.
Amen. Aha. Mimi nafikiri nataka kuchukua mwenyewe. Okay, mletee tu. Hakikisheni kwamba anatoka nje kabisa. Unajua vitu vingine ni tricky ya yule adui. Nafikiri kwamba ni mtu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tarehe 11 mwezi wa kwanza nilikuwa natoka nyumbani naenda kazini.
Tarehe ngapi?
11 mwezi wa kwanza.
Sikiliza kwa makini.
Nilikuwa mzima ila nikawa natoka nyumbani naenda kazini. Nilipofika sehemu inaitwa Shams, IC ikawa imepata ajali, imegongwa na IC mwenzie nyuma. Nikiwa pale sikusikia maumivu yoyote. Nikashuka, nikapanda IC nyingine, nikafika mjini, nikapanda Toyo, nikafika mpaka AICC. Umbali wa chini ya mti mpaka AICC, nafikiri kwa watu wanaofahamu mji wa Arusha wataelewa. Nilipofika AICC nilikuta lifti iko bize. Nikapanda ngazi kwa kukimbia kwa sababu ilikuwa ni Friday, alafu nilikuwa nimechelewa kwenye kikao. Kwa hiyo ikabidi nisisubiri lifti, nipande ngazi.
Nimepanda mpaka ghorofa ya 4 bila kusikia maumivu yoyote. Nilipofika kwenye chumba cha kikao, ghafla nikawa miguu inaishiwa nguvu. Inakuwa kama ganzi inayoishia. Yaani kama mfano ulikuwa umekunja labda mkono, umelalia mkono kwa muda mrefu, pale ambapo ganzi inaishia ndio nilikuwa nasikia hivyo miguuni. Ghafla nikamwomba mtu nikae. Wakati nataka nikae nikashindwa kukaa. Nikawa napata maumivu makali sana mgongoni. Baada ya hapo watu wakanishauri nikae, wakanishika nikakaa. Wakaniambia nini shida. Kwanza hata ile kumbukumbu ya kumwambia mtu kwamba kuna ajali ilitokea, kwa vile nilitoka mzima na nikaweza kupanda toyo, sikuweza kumwambia mtu kwamba ni ajali nilipata. Nikaendelea nikalala kwenye coach pale ofisini. Lakini pia kulala nikashindwa. Ikabidi niwaelezee watu kilichotokea njiani. Bosi wangu akaniambia kwa vyovyote utakuwa umeumia, inabidi uende hospitali. Nikamwambia lakini sikuumia chochote. Akaniambia no, kwani unashindwa kukaa, unashindwa kusimama, unashindwa kulala, uti wa mgongo utakuwa umepata shida, kwa vyovyote unatakiwa uende hospitali. Kweli nilikuwa siwezi kutembea kabisa. Nikapanda, nikachukuliwa na gari la ofisi, nikapelekwa mpaka Seliani Hospital. Nimefika pale nikafanya CT scan. Shetani alivyokuwa mbaya, walifanya CT scan mbili ambazo yani kwa kawaida nyewe wenyewe mnaelewa, kwa wataalamu kidogo, CT scan huwezi ukamfanyia mtu mbili kwa wakati mmoja. Lakini mimi nilifanya mbili. Lakini majibu pia yalikuja ya CT scan moja, sio ya CT scan mbili. Kweli wakanipa dawa za maumivu tu, sikupewa dawa nyingine yoyote. Nilipewa dawa ya maumivu peke yake, lakini siwezi kutembea, siwezi kukaa kwa muda, yani ni mpaka nishikiliwe, siwezi kukaa kwa muda mrefu. Baadaye nikaenda nyumbani. Lakini hata mwendo wa kutoka hospitali mpaka nyumbani, nyumbani kwangu ni kwa Morongo Field Forces. Kutoka hospitali mpaka nyumbani ni karibia lisaa na nusu gari inavyotembea. Kakaangu yuko pale ni mshahidi. Yeye ndo alikuwa ananitoa hospitali ananipeleka nyumbani kwa wakati wote, na ananitoa nyumbani ananipeleka hospitali. Kila nikirudi hospitali wananiambia nikae nilale kwa muda wa siku 7. Sipewi dawa yoyote tofauti na dawa ya maumivu.
Kabla hajaendelea zaidi, mume wake Michael. Michael, karibu. Unajua tumefanya upendeleo sana. Ulitakiwa uje na wewe. Sasa kwa sababu tulimuita kumwombea, tukawa tumeunganisha moja kwa moja. Yeah, tunathamini sana kwa sababu umekuwa baraka sana kwa mke wako. Amen. Ehe, endelea sasa. Nafikiri hapo utaendelea kwa ujasiri sasa, kwa sababu Mr.
Amen.
yuko pembeni.
Amen. Ilikuwa kutoka hospitali mpaka nifike nyumbani natumia lisaa moja na nusu kwa maumivu niliyokuwa nayo, na wakati mwingine anapaki gari pembeni, baadaye kidogo akiona nimepumzika tunaendelea na safari.
Kaka yake yuko pale nyuma naye pia, na ni vizuri pia akaja ili kuungana kwenye ushuhuda na dada yake.
Amen. Nikawa nimekaa nyumbani kwa muda wa siku 7, baadaye nikarudi hospitali. Dokta akaniambia, kwanza dokta aliyemwona mara ya kwanza sio dokta aliyemwona mara ya pili.
Kumbuka hapo nyumbani analala flati chini mwezi mzima hivi.
Yeah.
Hawezi kulala kwenye godoro lile ambalo siku zote alikuwa analalia.
Hapana.
Na huwezi kumgusa kusema kwamba unamnyanyua hivi.
Nikarudi hospitali hiyo baada ya siku 7. Dokta hakunia, yani kwanza sikumuona dokta specialist wa nani niliyemuona mara ya kwanza. Nilimuona dokta wa kawaida, akaniambia unataka ufanye mazoezi. Na mimi nikamshukuru Mungu, nikajua ni kama naambiwa nifanye mazoezi na maana naelekea kupona. Nilipofanyiwa mazoezi, yani shetani ni muongo na ni mbaya sana. Niliumwa kuliko siku ya kwanza nilipoumia. Hiyo siku sitokaa nisahau. Niliumwa mno. Kumwelezea mtu kwa maneno ni ngumu, ila kwa walioona na Mungu mwenyewe, hata na shetani aliona, lakini ameshughulikiwa, namshukuru Mungu. Niliumia sana kiasi kwamba nikikwambia kwa maneno hutaweza kuelewa, lakini uelewa niliumia mno. Nilivyoenda nilikuwa naweza at least kushika ukuta nikatembea, lakini siku hiyo nilifanya kubebwa, siwezi. Lakini ukienda hospitali wanakuambia ni muscles na nerves, kitu ambacho kwa kawaida muscles na nerves haziwezi kukaa muda mrefu hivyo ukashindwa kutembea. Nikaendelea kukaa kwa huo muda, nikienda mara ya pili wakakataa kunifanyia mazoezi. Nikabaki nyumbani tena kwa siku zingine 7, kwa maana ya siku 21. Nikarudi tena hospitali, wakaniambia hatuwezi kukufanyia mazoezi.
Tusije tukarudisha tatizo, tulishakosea, tuliwahi kufanyia mazoezi. Nikarudi siku ya jana ambapo ndo nilikuwa nakamilisha sasa mwezi. Nikaenda, nimetoka nyumbani nilikuwa vizuri, nilikuwa navaa hii hapa ndo ilikuwa inanisaidia kwenye kutembea. Natembea ni sio mbaya, maumivu nayasikia. Lakini hii ndo ilikuwa tegemezi langu. Hata kwenye gari hii ndo ilikuwa tegemezi langu. Kidogo mwendo ukawa tofauti na ule wa mwanzo baada ya kuanza kuvaa hii. Nimefika hospitali wakanifanyia mazoezi. Nilipata maumivu kiasi ya kwamba niliona ni bora nife. Nilishindwa kumwambia ndugu yangu, kaka yangu na mume wangu kwamba ni bora kufa, ila moyoni nilisema ni bora nife. Yaani haya maumivu yakiendelea lisali moja mbele, ni bora nife. Nikamwambia kaka nipeleke kwa mtumishi Nehemia. Lengo langu la kuja kwa mtumishi Nehemia sio niombee nipone, hapana. Ni aniombee nikifa, nife nikiwa nafsi yangu iko salama. Sikuweza kushuka kwenye gari, gari iliingizwa mpaka kwenye hivi viti vya upande huu hapo, ikageuziwa hapo. Nikaombewa na sasa hivi ni mzima, natembea. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachotaka kukwambia ndugu yangu, chochote kilichoko mbele ya maisha yako, hakuna ambacho Mungu hawezi. Mimi mpaka sasa hivi kuna wakati namuuliza mume wangu, hivi nini kimetokea? Sielewi. Yeye mwenyewe ananiambia tu unajua unatembea. Naambia ndio natembea, sio mimi, ni Mungu. Mungu hashindwi kwa lolote. Mimi nilikuwa wakufa kwa sababu kama nilikuwa naenda hospitali hawaniambii tatizo ni nini, wananipa tu siku. Nikienda wananiumiza, naamini jana ningerudi nyumbani ningelala. Kesho yake ningelala, maumivu yangeendelea. Hakuna ambaye anajua mwisho wake ungekuwa ni nini. Lakini Mungu ameamua kunitoa kwenye hilo dhumuni shetani alilokuwa ameamua kwenye maisha yangu. Ninaamini hata kwenu anaweza kufanya. Asante.
Okay. Kwa hiyo leo umerudi ili uondoke na lamba support yako.
Hapana. Hii sitaki.
Umaanishi kwamba huitaki.
Sina kazi nayo.
Umaanishi kwamba huna kazi nayo.
Sitaki hii lumbar support wala sina kazi nayo, naiacha hapa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unajua nitaka niwachezee tu hii, kama tungeweza kuwa na ile screen yetu mngeona hapa ndo ametoka kwenye gari ambayo ilibidi tuingize gari mpaka hapa, na wakati huo akiwa analia kwa maumivu makali. Nakumbuka nilisikia kwa masikio yangu mpaka nikaanza kumcancel. Akasema ya kwamba ni aheri nife kuliko hii hali ambayo naipata sasa hivi. Kwa hiyo wakati analetwa na wakati yuko kwenye gari, cha kwanza, wangapi ambao wanakumbuka juu ya huduma ya Jumapili? Wangapi walikuwepo kwenye huduma ya Jumapili juzi jioni? I say, yani ni robo ya watu ambao wako leo. Jumamosi, Jumapili tulikuwa na huduma, yani hizo siku mbili ilikamilisha ile huduma, na tulinunua maji tukayabadilisha kuwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tulinunua yale maji tukayaombea na tukafanya semina, tukafundisha watu, tukasema okay, imani pasipo matendo imekufa, wacha hayo maji yawe kama mfano, yawe kama ishara. Na kila aliyekunywa mpaka mtoto ile pakiti moja au ile chupa moja ya maji, hayo ni yale yaliyobaki jana juzi. Yeye alipokuja cha kwanza tukatoa maji hapo tukampa, alafu tukaomba naye. Baada ya kuomba naye nikamwambia sasa shuka kwenye gari. Fikiria mtu ambaye amekuja anasema kwamba mtumishi, bora nife tu, lakini nimekuja ili nikifia hapa madhabahuni au ukishaniombea nikienda kufia nyumbani nitakuwa niko salama. Lakini nikamwambia unaamini kwamba umepona? Nikamwambia shuka. Kwa hiyo hapa akawa ndio ameshuka kwenye gari. Baada ya kushuka tu kwenye gari sasa tukawa tunamwelekeza sasa kwamba unapokwenda hivyo, ukifika tu kwenye kukanyaga hizo tiles tayari utakuwa umeshapokea uponyaji wako mkamilifu. Ukifika pale madhabahuni unapaswa uvue hiyo lamba support uitupe. Ni tendo la imani sana. Fikiria mtu ambaye hiyo ndio inakusapoti. Pamoja na kufunga hiyo, amekaa kwenye gari amelazwa, Amelala hivi kwenye kile kiti cha mbele ambacho ndio kina nafasi, ana maumivu ya kusema kwamba kuliko haya maumivu afadhali nife. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu alipomponya na akaiacha, na akaondoka hapa jana akiwa na furaha, akaenda nyumbani. Nafikiri hata majirani walikushangaa kwamba umerudi unatembea bila hata lumbar support.
Ndiyo.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana ya kwamba Mungu alifanya kitu cha tofauti kabisa kwenye maisha yake, na mpaka leo tunaona pia yuko vizuri na amekuja kumtukuza Mungu. Amen. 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 Tunampa Mungu utukufu kwa ajili ya jambo hilo. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wake Michael. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kaka yake McPherson, kwa ajili ya shemeji yake au wifi yake Sia na ndugu zake wengine wote ambao wamempa sapoti. Mungu awabariki sana. Lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili ya muujiza huu mkubwa ambao Mungu amemfanyia, na leo amesema hata siwezi kulala nyumbani, wacha nije ili Mungu atukuzwe. Amen. Kwa hiyo tumeweka ushuhuda ili ushuhuda ukusaidie kukuwekea imani. Jana alipotupa hii lumbar support pale, alipoitupa, kwa mawazo yangu nikawa navizia, nasema okay, sasa wakati wa kuondoka atasema inabidi niondoke nayo, maanake labda nikifika nyumbani naweza nikazidiwa, nitavaa nini? Au nikifika nyumbani naweza nikashindwa kushuka kwenye gari. Akasema mtumishi, mimi sitaki tena, mimi nimeshapona. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tukasema tunaiacha hapo hapo madhabahuni. Maanake haya maneno kama ukiyasikia vizuri tuliokuwa tunasema hapa, tulikuwa tunasema kwamba Bwana Yesu kila ambacho amebeba akiacha hapo madhabahuni. Utaweza kuona jinsi ambavyo alifungua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kama ninavyokuacha hivi ndivyo ambavyo nimekuacha katika jina la Yesu Kristo, ndivyo ambavyo nimekuthrow out katika jina la Yesu Kristo, ndivyo ambavyo nimekutupa. Sijui kama watu ambao wanaona, sio rahisi kila mtu kuona, lakini alifanya lile tendo la imani na Mungu alimsaidia, na sasa yuko mzima. Mtu ambaye mwezi mzima, jana ilikuwa ni kukamilisha mwezi toka amelala chini, yaani kitu cha kawaida sana, lakini fikiria kikamlaza mtu chini, kimemfanya mume wake haendi tena kazini, maana lazima amhudumie mke wake, kimemfanya kaka yake aache shughuli zake, kwa sababu lazima sasa wajali maisha yake. Lakini Mungu tunamshukuru sana, na jana alimtukuza sana Mungu. Doris, unajua kuimba, uimbe wimbo wa kumtukuza Mungu?
Ndiyo najua.
Haya, okay. Hebu imba na sisi tufurahi pamoja na Bwana Yesu. Alafu nasikia wewe na mume wako wote ni masoloisti. Wimbo ambao Roho Mtakatifu sio wowote, ule ambao Roho Mtakatifu ameuweka ndani ya moyo wako.
Cha kutumaini sina.
Haya. Mimi nakupa maiki yangu uimbe na hii.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hakika tusimame tumtukuze Mungu.
Jamani, hebu simameni tumtukuze Mungu pamoja.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana,
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Itwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zako. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwako
Yesu nasimama, mwamba ni
ndiye salama, ndiye mwamba ni
salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuimbe hiyo chorus kama hatutaimba tena, kwa sababu hakika hakuna tunapoweza kusimama tofauti ya kwa Yesu.
Amen.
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 Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwako
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwako
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwako
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kusema kweli, sina cha kuweza kumlipa Mungu ila sifa na utukufu ni kwake.
Makofi makubwa kabisa kwa Bwana Yesu Kristo. Hilo ni neno kubwa sana.
Kwa kuwa nimekaa na mke wangu mwezi mzima, hawezi kufanya chochote, ni mimi ndiye ninayemsaidia. Na siku ya jana sikuwa na imani ile kubwa sana, lakini siku ya jana imepanda, naweza kusema. Sina mengi ya kusema, ndio hayo tu.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Kabla hajaondoka hapa tutaomba naye mume wake pia. Kuna kitu Mungu atafanya kwake pia hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana. Labda nikwambie neno moja.
Ndio.
Yanayotokea kwa wengine yanaweza pia yakatokea kwako. Isipokuwa tu lazima uwe na imani.
Amen.
Jana nimejifunza kitu kikubwa sana. Kuna mahali Biblia sikumbuki, mimi sio msomaji, si mzuri sana kwenye Biblia, lakini kuna mahali Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ile neno jana nililiwaza sana, nikasema kweli sisi Wakristo tunaangamia sana kwa kukosa maarifa. Fikiria mdogo wangu Doreen amekamilisha mwezi jana. Ni rahisi sana kusikia ukihadisiwa, lakini yalikuwa ni magumu. Yalikuwa ni magumu. Kama familia ilifika mahali ukienda kwa daktari, madaktari hawakosi majibu mazuri ya kukupa. Alifanyiwa kweli CT scan akaambiwa hajavunjika wala hakuna sehemu zile pingili za uti wa mgongo zimepishana, ila wakasema ni muscles.
Lakini mwezi hakuna nafuu yoyote, mwezi mzima hakuna nafuu yoyote. Ukimshusha kwenye gari ni lazima umpakize wheelchair ili aingie hospitali pale Seliani. Ukimrudisha kwenye gari lazima uwashe hazard barabarani. Unatembea kwa wale wa madereva, spidi haizidi 5 toka Seliani mpaka Komorongo, huku ukiwasha hazard. Gari ikitingishika kidogo hivi anapiga makelele. Lakini kwa jana tulipompeleka hospitali, baadaye nimekwenda kumchukua, hali ilikuwa mbaya. Mimi machozi yalinitoka pale Seliani. Mimi ni wa kiume, ni mgumu kweli kweli, lakini hali ya mdogo wangu ilikuwa hairidhishi. Moyoni nikawa nawaza nifanyaje, au nimpeleke hospitali nyingine. Nilikuwa na mpango wa kumpeleka kwenye X-ray center kwa ajili ya kumfanyia pengine Seliani hawakuona. Nikimwangalia hali yake ilivyo, kusema uanze kuzunguka naye ni kazi. Nikawa najiuliza mwenyewe nifanyaje? Anyway, nikasema anyway, hem tufanye twende nyumbani. Akishafika nyumbani, baadaye akili inaweza ikawaza tunafanya nini kwa hali ya jana, kwa sababu nilikuwa mimi na huyu bwana tu. Baadaye njiani akasema, kaka, mimi naomba nisaidie kitu kimoja, nisaidie nipeleke kwa mtumishi Nehemia. Nikimwangalia hali yake nikataka kumwambia hapana, hem twende nyumbani. Yaani kuna roho ilikuwa inaniambia hebu mwambie hapana, twende nyumbani kwa hali ulionayo, ukipiga mahesabu kutoka hapo mpaka hapa kukatiza, nikawa nawaza anaweza ule mtikisiko ataumia sana. Kabla sijamjibu, lakini kuna roho nyingine inakuja nyuma yake, nyuma ya hayo, niambia hapana, hebu msikilize, ukikataa utakuwa unamuumiza zaidi. Basi nikamwambia hakuna shida. Nikamleta, nikampigia simu mtumishi, mtumishi akaniambia njoo. Nikamfikisha mpaka hapa. Mungu saidia, nafika hapo naambiwa ingiza gari. Sababu niliwaza sasa mtu kwenye gari hawezi kukaa, kutembea ukimbeba mtu anaumwa uti wa mgongo ina maana ataumia zaidi, hata kumbeba ni kazi. Nilipofika hapo akashushwa kweli. Mtumishi akafanya maombi. Alipofika hapa kwenye hii madhabahu, wacha Bwana. Wewe sema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mimi nimewahi kuona, naona tu watu wanaombewa huko. Wengine wanaanguka wana nini, lakini kwa miujiza wa jana niliouona, hakika namshukuru Mungu sana. Mimi nikutie nguvu wewe ulioko mahali hapa. Shika neno moja tu kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu hapendi watu wake wateseke. Mungu hapendi watu wake wateseke. Mungu hapendi watu wake waumwe. Mungu hapendi watu wake wawe maskini. Lakini ni kwa sababu tumekosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amefanya jambo kubwa. Nilikuwa naongea nao asubuhi ya leo. Mume wake aliniambia alipopata tu usingizi jana alipolala, yaani amekuja kustuka asubuhi saa 3. Na unajua ni kama vile walikuwa hawalali kwa sababu ya maumivu waliokuwa nayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ya kwamba Mungu amemfanyia muujiza na Mungu ashukuriwe kwa ajili ya hilo. Amen. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya ni mazoezi tu ya kutembea tembea.
Amen.
Baada ya muda fulani anakaa chini, anatembea tena, anakaa chini, anatembea tena, anakaa chini. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Yeah, wacha tuombe. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Kila nguvu, kila nguvu ya malango ya kuzimu, ya malango ya mauti, ya malango ya magonjwa ambayo inafuatilia hii nyumba, hii familia, hii ndoa, natamka leo teketea katika jina la Yesu Kristo.
Kila nguvu, kila nguvu ya malango ya kuzimu, ya malango ya mauti, ya malango ya magonjwa ambayo inafuatilia nyumba hii, familia hii, ndoa, natamka leo, teketea katika jina la Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila shauri baya lililofanyika dhidi ya ndoa hii tunaliangamiza.
Kila shauri baya Lililofanyika dhidi ya ndoa hii Tunaliangamiza.
Hilo shauri baya tunaliangamiza.
Hilo shauri baya Tunaliangamiza.
Hilo shauri baya tunaliangamiza.
Hilo shauri baya Tunaliangamiza. Angamia! Angamia!
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Kwa neno la Kristo.
Angamia!
Angamia!
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kila shauri baya tunaliangamiza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Kila shauri baya Tunaliangamiza. Kwa damu ya Yesu Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo.
Amen.